First Boni wa Next Level Music, hapa nikimaanisha MacVoice, amezua mjadala bwana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuandika jumbe mbalimbali ikiwemo kutambulisha wimbo wake mpya ambao ameupa jina la Sara, na kwa maelezo ambayo ameyaweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hata kwenye Insta story pale, ni wazi kwamba wimbo huo unamlenga aliyekuwa mke wa Harmonize anayekwenda kwa jina la Sara, ambaye ndoa yao ilivunjika mnamo mwaka jana. Yes, sasa MacVoice bwana kupitia Insta story yake aliandika jumbe mbili tofauti. Of course, jumbe ya kwanza ilikuwa imeandikwa kama ifuatavyo: Sara, akaweka emoji za kopa, then akashukuru. Hakuishia hapo. Ujumbe mwingine ambao ameuweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale kwenye Insta story ameandika kwamba mapenzi ni kitu cha ajabu sana, yani hivi kwa nini mimi nampenda sana Sara? Umeelewa? Hapo bwana watu wakawa bado hawaelewi ni Sara gani ambaye MacVoice anamtaja hapa. Kupitia Instagram account yake pia akaja kuandika ujumbe huu hapa, ambapo aliposti picha ya mwanamke ambaye anaonekana kwamba ni mzungu. Yes, na kuandika caption hii hapa: kwao kuna korosho ila mapenzi yake yalikuwa michosho, alikupendea posho ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. Kama ambavyo Harmonize aliweka wazi kupitia ngoma ambayo alikuwa amemwimbia Kajala baada ya kuachana naye kwamba mwisho wa siku kwamba nilimwacha hadi na mzungu lini na wewe, lakini mwisho wa siku tunaachana kwa namna kama hivi. Of course ilikuwa Harmonize anamlilia Kajala bana baada ya kuachana kwao, na alisema kwamba aliacha pesa na kila kitu kwa mzungu. Kwa hiyo hapa MacVoice anasema kwamba huyo kwao kuna korosho bana, alikuwa anapendea pesa, alikuwa anapenda posho kwako, lakini mimi nitakupa kila kitu mpaka kongosho. Umeelewa? So ni bifu fulani ambayo ipo na MacVoice bana anajaribu kumchokoza Harmonize, lakini pia nikujuze kwamba Ibra pia anaenda kutoa wimbo mpya unaokwenda kwa jina la Rara, na Rara ni moja kati ya title ya nyimbo ambayo inapatikana kwenye EP ya Rayvanny inayokwenda kwa jina la New Chui. So ni kama vile bato Rayvanny kaamua kumwamsha mdogo wake bana, hebu amka, pambana hii vita, mbona unashangaa wewe, mimi nashambuliwa alafu wewe upo? Kwa sababu huku Harmonize yuko na Ibra, Rayvanny yuko na MacVoice akiwa ni msanii wake. So bato inaendelea kwa namna kama hivyo. MacVoice sasa anamshika sharubu Harmonize, anajaribu kucheza na aliyekuwa mke wake Sara. Je, what if kweli Sara akaja kudeti na MacVoice? Is it possible? Drop your comment hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.